Dr. Hussein Ali Mwinyi atakuwa mgombea wa kiti hicho baada ya kuwashinda wagombea wenzake walioingia katika nafasi ya tatu bora kwa kupata kura 129, ambao ni waziri kiongozi mstaafu Shamsi Vuai Nahodha aliyepata kura 16 na Dr. Khalid Salum Mohamed, mwakilishi wa jimbo la Donge, aliyepata kura 19. Dr. Hussein Mwinyi atapeperusha bendera ya CCM katika kinyang'anyiro cha kuwania kurithi nafasi ya urais wa Zanzibar inayoachwa wazi na Dr. Ali Mohamed Shein anayemaliza muda wake wa uongozi mwishoni mwa mwaka huu. Mchakato wa kumpata mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi unatarajiwa kufanyika kesho mjini Dodoma baada ya wajumbe wote wa Halmashauri Kuu ya Taifa kumpitisha bila ya kupingwa mwenyekiti wa chama hicho na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli.
Nitayaenzi mapinduzi ya mwaka 64 ya Zanzibar na nitadumisha muungano wetu. Lakini pia nitayaendeleza yale yote mazuri yaliyofanywa na awamu zilizotangulia, hususan awamu ya 7 chini ya Dr. Ali Mohamed Shein. Vile vile niwaahidi kwamba nitatekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 itakayotolewa kwa upande wa Zanzibar.
Nikiripoti mimi ni Dennis Bilal wa ZBC.